بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tunamalizia ratiba ambayo tulikuwa tuko nayo katika kipindi cha mwezi huu wa Ramadhani, ikiwa leo tupo katika masiku ya mwisho ya mwezi huo. Tuondokea katika aya nambari 96, 97 mpaka 99, ikiwa Allah atalikadiria hilo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzala Allah ala rasulihi wallahu alimun hakim. Al-a'rab, mabedui. Al-a'rab, mabedui ni watu ambao wanaishi katika majangwa nje ya mji, hawana ustaarabu wa mji, wanaitwa bedui. Yule ambaye hana ustaarabu wa mji, yupo nje ya mji, huitwa bedui. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa, mabedui wamezidi zaidi katika ukafiri wao na wamezidi zaidi katika unafiki wao. Wa ajdaru, na wameelekea zaidi kuwa hivyo, alla ya'lamu hududa ma anzala Allah, kulikuwa kwao hawajui mipaka aliyoteremsha Allah ala rasulihi, juu ya mtume wake. Wallahu alimun hakim, na Allah ndiye mwenye jina la Alim na Allah ndiye mwenye jina la Hakim. Au tafsiriwa na Allah ni mjuzi na Allah ni hakim. Hao mabedui. Wa min al-a'rab, na wapo baadhi ya mabedui, man yattakhidhu ma yunfiqu, huyafanya na kuyachukulia yale walioyatoa kwa ajili ya Allah, maghraman, ni gharama zisizo na tija. Na miongoni mwa mabedui huyafanya na kuyachukulia na kuyahesabu yale walioyatoa kwa ajili ya Allah ni gharama zisizo na tija. Wayatarabbasu bikum ad-dawair, na wanasubiria mabedui kwenu nyinyi ad-dawair, mabalaa na misiba ikukuteni. Wao ndo ambalo wanalisubiria mabedui. Wayatarabbasu bikum ad-dawair, na wanasubiria kwenu nyinyi mupate mabalaa na misiba. Alaihim dairatu saw, Allah jalla wa ala anasema juu yao ndo kutakuwa na misiba na mabalaa mabaya.
Wallahu sami'un alim, na Allah ni msikivu na ni mjuzi. Wa min al-a'rab man yu'minu billahi wal yawmil akhir, na wapo baadhi ya mabedui, wapo wanaomwamini Allah na siku ya mwisho. Wayattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allahi wa salawati ar-rasul, na wanayafanya na kuyahesabu yale walioyatoa kwa ajili ya Allah, qurbatin 'inda Allah, ni kutaka kujikaribisha kwa Allah, wa salawati ar-rasul, na wanataka kwa wale walioyatoa kwa ajili ya Allah, wanataraji dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwao. Ala innaha qurbatun lahum, tambueni hakika yale wanayoyatoa kwa ajili ya Allah na wakayahesabu kwa ajili ya Allah na ukaribu wa Allah na kutaka dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambueni kwamba hayo qurbatun lahum, watapata ukaribu wao kama walivyotaraji. Sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi, atawaingiza Allah katika rahma zake, katika waja wake wema waliorehemewa. Inna Allaha ghafurun rahimun, hakika Allah ni msamehevu, hakika Allah ni mwingi wa huruma, ni mrehemevu. Aya hizi tatu Allah Jalla wa Ala anataja hali za mabedui baada ya kutaja Kisa cha sahaba Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu na wenzake Murara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya radhiyallahu anhum. Wapo waliotoa udhuru, miongoni mwao walikuwa ni mabedui. Kisha Allah akataja hali za mabedui walizonazo kuhusu yale yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawataja kwa hali zao kwamba mabedui wapo katika hali tatu. Mabedui wapo katika hali tatu, akataja ndani ya aya hizi, baada ya kutaja umum wa hali zao, ujumla wa hali zao. Wengi mabedui ujumla wao ni kuwa wajinga katika dini. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah, alla ya'lamu, hum juhalu ghalib, wao wanakuwa ni wajinga mabedui. Kwa nini? Tutakuja kuona katika aya zinazotangulia au katika tafsiri ya tafsiri mwana wa chuoni huyu anasema al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah ta'ala, yaqulu ta'ala, anasema Allah aliyetukuka, al-a'rabu wa hum sukkanu al-badiyati wal-barari. Hawa al-a'rab ni wale wanaoishi katika mabonde na majangwa. Albadiya walbarari, mabonde na majangwa, kharijul madina, nje ya mji, wanaishi huko. Kazi yao nini? Ni kilimo. Kazi yao nini? Ni ufugaji. Hayo ndiyo wao walionayo nje ya mji, ndiyo al-a'rab. Ashaddu kufran wa nifaqa, kumezidi zaidi kwa wao ukafiri na unafiki. Kwa maana ikiwa atapatikana bedui kafiri, ukafiri wake hausawa na ukafiri wa bedui wa aliye katika mji. Ukafiri wa bedui hausawa na ukafiri anayoishi katika mji. Wa hakadha min jihati nifaq, hivyo hivyo katika upande wa nifaq.
Akipatikana bedui mnafiki, unafiki wake hauwi sawa na unafiki wa yule mnafiki anayeishi katika mji. Ashaddu kufran wa nifaqa min alhadira, kuliko wale wanaoishi katika mji. Alhadira, wanaoishi katika mji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walio katika mji. Alladhina fihim kufrun wa nifaqun, ambao hao katika mji wapo kati yao wanao kafiri na unafiki, lakini ukafiri wao na unafiki wao hauwi mkubwa zaidi kama walivyonao wale mabedui wanaoishi nje ya mji. Wadhālika liasbabin kathira, na yanakuwa hayo kwa sababu nyingi. Kwa nini hao wanaoishi nje ya mji wawe na ukafiri mwingi, wawe na unafiki mwingi kushinda wanaoishi katikati ya mji? Maana tuseme mathalan waishi yao katika mashamba ya mbali, mikoani ndani huko, yawezekana jahili yao ikawa kubwa kuliko wanaoishi katika mji. Kwa nini? Kwa sababu nyingi. Minha, miongoni mwazo, annahum, kwamba wao mabedui, sukanu albadiya, baiduna an ma'rifati ash-shara'i ad-diniya, wao mabedui wapo mbali, baidun, wapo mbali, an ma'rifati ash-shara'i ad-diniya, kutokana na kutambua na kufahamu sheria za dini hii, wapo mbali wao. Idha unzilat al-aya, ikiteremka aya, ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, hum ba'idun, wao wako mbali, hawaelewi leo kumeteremka nini, kuna hukumu gani iliyotolewa siku ya leo, wao hawafahamu, wapo mbali, hawafahamu. Lakini vile vile wapo mbali an ma'rifati al-a'mali wal ahkam, kufahamu matendo mema na hukumu za kisheria. Fahum ahra, basi wao imeelekea zaidi kwa wao. Ajdaru bimaana ahra, imeelekea zaidi kwa wao. Alla ya'lamu hudud ma anzala Allah, kuto kuelewa mipaka aiteremshayo Allah ala rasulihi, juu ya mtume wake. Kwa nini wao wapo mbali? Wapo mbali na yule ambaye ateremshiwa wahi, kama umbali wa mtu asiyetaka kusoma dini. Baiduna an mujalasati ahli alilmi, wapo mbali na kukaa na watu wa ilmu, hawaelewi maskini, hawafahamu maskini. Wale ambao wapo mbali na kufahamu sharia kwa ukaaji wao wa mbali, kimaanawi, kihisia, wapo mbali na mji, au kimaanawia, hawahudhurii madarasani, wapo mbali na watu wa ilmu, hawafahamu ubora na fadhila za kumi la mwisho. Wao mazalu yalabuna an-narda wash-shatranj, hawajaacha kucheza makamari, mabao na karata. La yaarifu, hawafahamu fadhila za masiku haya, hawafahamu fadhila za funga ya Shawwal, hawafahamu fadhila za funga ya mwezi wa Muharram. Itafika siku ya Ashura, la yaarifun, hawaelewi. Kwa nini? Baidun, wapo mbali, an maarifati sharai diniya, kutokana na kuelewa sheria. Ahra zaidi imeelekea kwa wao kuto kuelewa min usuli al-iman, Kuelewa katika misingi ya imani hawaelewi. Wa ahkami al-awamiri wan-nawahi, hukumu zilizokuja katika maamrisho na makatazo wao hawaelewi, wapo mbali, hawaelewi. Bikhilafi alhadira, kinyume na wale walio katika mji. Kwa mfano wetu sisi wanaokaa mbali na madarasa, wakawa hawahudhurii madarasani, wao hawataelewa sheria yao ilivyokuja kuliko wale hata kana kwamba hasomi, hana kitabu, lakini anahudhuria darasani kusikiliza, atapata kama ametolewa 10 atapata 1 katika 10. Kuna watu mpaka leo hapa Zanzibar hapa wanafahamu al-Bukhari ni sahaba, mpaka hivi leo tunapozungumza wanafahamu kwamba al-Imam al-Bukhari rahimahullah ni sahaba, kamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi Bukhari na Mtume sallallahu alaihi wasallam wapi na wapi? Si mbali mbali. Bukhari sio tabi'i wala si atba'u tabi'i, yupo mbali. Silsila ikija katika hadithi sanad, Bukhari wamkuta mbali, lakini afahamika sahaba kwa baadhi ya watu na wengineo katika ruwati, Muslim, Abu Daud na wengineo rahimahumullah, hawaelewi, hawafahamu. Bali kuna watu hawaelewi hata hao wanawachuoni. Ukimwambia qala al-Imam Sufyan ath-Thawri, atakwambia ndo nani? La yaarifu makana al-ulama, hafahamu nafasi ya wanawachuoni katika jamii. Kwa nini? Wapo mbali kimaanawia, wapo mbali kihisia. Fa innahum, wale waishiao katika mji, fa innahum, hakika yao, aqrabu, wapo karibu zaidi, la an ya'lamu hududa ma anzala Allah, kufahamu mipaka aiteremshiayo Allah ala rasulihi, juu ya mtume wake. Kwa nini? Wapo karibu na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayahduthu lahum, panatokea kwa wao, bisababi hadha alilm, kwa sababu ya ilmu hii inayoteremka, tasawuratin hasana, wakaonekana katika haia iliyokuwa nzuri, wa iradatu lilkhair, na kutaka khairi, alladhi, ambayo ya'lamuna minhu, wanaifahamu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ma la yakunu fil badiya, ilmu ambayo haipatikani katika mabonde na majangwa. Kwa hiyo kafiri aliye katika mji, kila ambapo anasikia maneno ya Allah yanateremka, huwa anapata nafasi na sehemu katika imani na ina sababu ya kusilimu kwake. Wahakadha munafiqun, zinapoteremka aya za wa'id ala almunafiqin, hofu huenda ikamwingia akarejea katika dini. Ndio maana walikuwa katika mji, Mtume akapewa ruhusa na amri, wa in ahadun min almushrikeen istajaraka faajirhu hatta yasma' kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana, akikutaka mmoja wao ulinzi, mpe ulinzi mpaka asikie maneno ya Allah. Aya zikiteremka akasikia, kusikia kwake kwa sababu ya kuongoka kwake. Nyinyi ni mashahidi wengi, msikiti huu wanafahamu tulikuwa tumetoka wapi sisi wakati huo wa nyuma. Tupo katika manhaji mbovu, wengine tukao katika manhaji za kisufi, wengine wakitoka katika manhaji za kitablighi, wengine walikuwa ni ikhwanul muslimin, watu wa mafujo, wengine wa ansar sunna na wengineo katika firaq, na wengine walikuwa ni maadui Wakimsema vibaya shekhe wetu Allah yahfadhuhu Abul Fadli Qasim bin Mafuta hafidhahu Allah, wakimsema vibaya, lakini walipomsikia anayoyasema, kwa kule kusikia kwao wakaacha propaganda zinazoenezwa kwamba hao ni mushaddidun. Tulipikwa sisi baadhi yetu kwamba huyu bwana ni mushaddid, afanya dini ngumu. Hatukumsikiliza maskini. Zama tulipotega sikio tukamsikiliza, tukaelewa yale ambayo anayoyasema. Na ndio sababu ya hidayah, acha moyo wako usikilize. Uadui siku zote kutokana na kutokujua. Man jahila shay'an a'dahu, atakayekuwa hajui kitu atakifanyia uadui kitu kile. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, elewa kwanza, ukishaelewa pima, ukishapima utajua kwamba hii ni haki au hii ni batili. Kwa hiyo walio katika mji kila wakisikia yanayoteremshwa ni sababu ya hidayah kwa wao, wakaelewa ukweli na usahihi wa mambo. Wafihi, na miongoni mwao, min latafati tabi'i, kutokana na maumbile ya kitabia, walinqiyadi lidda'i, na kuwafata wale walinganizi, ma laysa fil badia, wasio katika majangwa, wayujalisuna ahla al-iman, na wakakaa na watu wa imani, wakakaa na wanawachuoni, wakakaa na maduat na walimu, wakahudhuria majalisul khair, majalisul ilm, wakahudhuria wakakaa. Kukaa kwao huko, wayukhalitunahum, na kuchanganyika kwao watu wa mji, aktharu min ahli albadiya, ni zaidi kuliko watu wa majangwani, watu wa mabondeni, wa nje ya mji. Wao hawachanganyiki zaidi na ahlul ilmi na ahlul iman. Kule kutokuchanganyika kwao kumepelekea ikiwa kafiri na wakafiri kweli kweli, na akiwa mnafiki au mnafiki kweli kweli, haelewi chochote katika dini. Falidhalika kanu, kwa ajili hiyo wakawa watu wa mji ahra lilkhair, wameelekea zaidi kuelekea katika khairi, min ahli albadiya, kuliko watu wa majangwani. Wa in kana fil badiya, na ikiwa hata kama kuna kwa watu wa mabondeni na majangwani, walhadhira, na walio katika mji, kuffarun wa munafiqun, wapo makafiri wapo wanafiki. Lakini kafiri wa mjini si kafiri wa shamba, wakati huo nje ya mji. Mnafiki wa mjini si mnafiki wa shamba nje ya mji. Fa fil badiya ashaddu wa aghlab, watu wa majangwani kumezidi zaidi, na inakuwa unafiki wao na ukafiri wao ni mzito zaidi, mimma fil hadira, kuliko wa yule aliye mjini. Wa min dhalika, na katika hilo, anna al-a'raba, kwamba hawa mabwana mabedui, ahrasu ala al-amwali, wanakupa zaidi katika mali, wa ashahu fiha, na ni wabakhili kweli kweli kuhusu mali. Wao akili yao ni ufugaji pamoja na kilimo. Bas atanmia, wanataka wao kuzidi fil mazraa, katika masala ya kilimo na ufugaji. Leo ana ng'ombe wangapi? Ana ng'ombe 1000. Kenda baadhi ya mikoa bara huko utawakuta wale wanaofuga ng'ombe, ana ng'ombe wengi mtu. Kuna kipindi hapa wakaambiwa na serikali wapunguze idadi ya ufugaji, wakaambiwa kila mmoja idadi maalum, kwa akija yule mhusika wa serikali wao wanauza, mathalan anauza 50, kwa sababu kaja mtu wa serikali anauza 50 ng'ombe, kapunguza. Akiondoka na kwenda mathalan anunua ng'ombe 150, kauza 50, Akiondoka mtu wa serikali anakwenda mnadani ananunua ng'ombe 150 mara tatu yake. Ndio fahari yao. Wao hawaelewi chochote, si swala, funga, hawaelewi chochote na wala hawahitaji hilo. Wapo nje zaidi ya hayo ambayo wao wanayatamani. Kisha Allah kataja sifa zao hawa mabwana. Faminhum, wapo miongoni mwao, man yattakhidhu ma yunfiqu, wanayajalia na kuyahesabu yale walioyatoa katika nini? Min zakati, katika zaka. Munafiqun manake wao hali zao za dhahiri ni Waislamu, yudhhiruna alislam, wanadhihirisha Uislamu. Kwa hiyo wao ni Waislamu mbele ya Waislamu. Kwa hiyo zaka chukuliwa kwa wao kwa sababu ni Waislamu. Zaka ya ufugaji, zaka ya mali chukuliwa kwa kuwa ni Waislamu dhahiri yao. Wale makafiri mbali hawachukuliwi kwa wao. Wakitoa zaka kwa ajili ya kutakasa mali zao, wakitoa zaka, wanafaqa fi sabilillah, na wakitoa katika njia ya Allah, mathalan kuwasaidia mujahidin. Mujahidun washajiandaa kwa vita, mathalan jihadu talab, wakatakikana wasaidie katika jeshi, watatoa au kadha au kadha, watatoa wao. Lakini baada ya kutoa, wa ghairi dhalik, na mengineyo katika nafakat za khairi, maghraman ay yaraha khasaratan wa naqsa, anaona kisha kula khasara na kisha pungukiwa katika mali. Kilichofanya atoe mali yake kuisalimisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, makhafatan, akihofia bas damu yake, akiwa atakataa ataonekana yeye ni kafiri, amekataa wajibu wa zaka, amevunja nguzo ya Uislamu, atauawa. Kwa ili kuliogopa hilo anatoa, lakini baada ya kutoa lawama ni kwa nafsi yake, nimetoa lakini hasara na mapungufu tu basi. La yahtasibu fiha, hataraji thawabu katika yale aliyoyatoa. Haya basi, kishachukua mwaka huu, basi afadhali, kishapungukiwa na mzigo, gharama tu basi. Hahesabu kama ni kheri wala hataraji. Wala yuridu biha wajha Allah, wala hataki kwa alichokitoa uso wa Allah, hataraji hilo. Wala yakadu yuaddiha illa karha, wala hakaribii kutoa kwa uradhi wake isipokuwa karha, kwa kulazimishwa na kuhimizwa. Toa, hebu toa katika nafakat, ndipo atoe kwa kulazimishwa, mwenyewe atoe. Ubakhili ndio wao wao, na kila aliyebakhili kafanana na mabedui. Maana katika mji wetu tunao mabahili, tunao mabahili. Tena hii ni salamu kwa wale ambao Allah amewajalia kipato. Dawa hii yataka pesa, wanafunzi watakasomeshwe huko wakalipiwe. Kuna wanafunzi wanashindwa kwenda kusoma nje, mathalan Pongwe, taka some, wanashindwa kulipa. Toeni, sio na ubaili, walizonazo watoe, tarajieni kwa Allah kheri. Hiyo ndio alilmu an-nafi', ndio elimu ya manufaa. Kifa sababu zitaendelea. Kwa hiyo hatoi isipokuwa kwa kulazimishwa, ndipo atatoa. Bali baada ya kushakutoa, kishatoa tayari, kishatoa mali hiyo imeshakwenda tayari. Mathalan mujahidun washakwenda jihadi, wayatarabbasu bikum ad-dawair, na wanasubiri habari mbaya kwenu. Wayatarabbasu bikum ad-dawair, wanasubiri kwenu nyinyi mpate mabalaa na misiba. Somena mujahiduna fi sabilillah, wauawe wote huko, Tupunguze hili gharama za kutoa. Na huyo mtume wao afe, zaka tusitoe tena. Wataraji hilo. Anasema min adawatihim lilmu'minina wa bughdhihim lahum, miongoni mwa uadui wao kwa waumini na chuki zao kwa waumini, annahum yawadduna wa yantadhiruna fihim dawair ad-dahr, kwamba wao wanapenda na wanasubiria kwa waumini mwisho mbaya, mabalaa yanayokuja kila mwaka wayapate waumini, wafajai az-zaman, na misiba ya muda, wapate misiba tofauti tofauti. Tuone watastakim katika dini, wasiojifanya na ithbati katika imani yao. Subiri wapate misiba ya njaa, subiri wapate misiba ya vifo katika vita vyao hivyo, tutawaona watathibiti katika dini. Ndio wao wanataraji kutoka kwao. So wanajifanya watu wa sunna, subiri tu, itawashinda njiani. Fuga madevu haikati, itamchosha mwisho. Sisi tunawaambia ndevu ukizikata hizi zote ukizita kwenye mizani hata nusu kilo robo zafika, robo hazifiki. Au shapata kusikia mtu atembea, kwenye kutembea kwake akadondoka, nini sababu? Kashimama uzito wa ndevu. Yupo? Hakuna. Sisi tutafuga hizo la tu. Watu wanasema ajifanya mtu wa sunna wakati ndevu zitamchosha mwisho, zile zitamchusha. Sisi fahari kwetu na rujula hii. Mfano wa hao maana anasema wa hadha, na hili lao wanalosubiria, sayanakisu alaihim, litawageukia juu yao, fatakunu, litakuwa alaihim dairatu saw, juu yao mwisho mbaya na mabalaa mabaya yatawapata wao, al-afat, mabalaa, wal masaib, na misiba itawapata wao, sio waumini. Wa amma almu'minun, na ama waumini, falahum ad-da'iratu al-hasana, wao watakuwa na mwisho mwema, ala a'daihim, juu ya maadui wao, watashinda katika vita vyao. Wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ametoa ahadi ya kuwanusuru waumini, wao watashinda katika vita vyao wanavyokwenda, hawatafikwa na mabalaa yoyote. Aliyestakim katika dini Allah atampa thabat. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Allah kwa dini yake, Allah atakunusuruni, atakuthibitishieni dini yenu na nyayo zenu katika maidanul ma'araka, mtashinda. Ikiwa nyinyi mtashikamana na haki kweli, mtashinda, wala msiogope. Muhimu ni kitu kimoja tu, subra. Kwani wangapi familia zao zilikuwa ndio maadui yake juu ya sunna aliyosimama nayo kutokea udogo wake, akiwaambia wazee wake juu ya sunna, wazee ni maadui dhidi yake, hawakubali juu ya yale anayoyalingania. Lakini kadri ya subra anavyoifanya na kulingania na ubora wa da'wa yake kwa upole na rahma juu ya familia yake, ndipo Allah alipompa fathu. Wazee wakakubali da'wa na wao wakawa ndio wanaokingia kifua na kumsaidia katika da'wa. Subra ndio itakiwayo katika dini. Madamu waumini wanafanya subra, hayatawafika mabalaa mabaya wao, yatawafika wao wanaowatarajia waumini wapate mabalaa. Walahumul uqba alhasana, na wanayo haki ya mwisho mwema. Wallahu sami'un alim, Allah ni msikivu na mjuzi. Ya'lamu niyati al-ibad, anafahamu makusudio ya waja wanayo yaazimia nyoyoni mwao. Allah anajua huyu anakusudia kheri, huyu anakusudia shari. Allah anafahamu nia za waja. Darasani kaja huyu kwa ajili ya kusoma, huyu kaja kumchunga msomeshaji, akiteleza tu habari nifikishe.
Allah fahamu nia za waja, yeye ndo anachungulia nafsi za waja wake. Wama sadarat minhu al-a'malu, na yanayotoka kwa wao katika matendo, min ikhlasin wa ghairihi, yale yaliyo moyoni kuanzia ikhlasi na mengineyo. Kama mkusudia Allah jalla wa ala, Allah anajua. Na ikiwa mkusudia Allah juu ya dini yako, wallahi utapata thabati, hata kama utatahiniwa kwa mitihani mbalimbali. Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi anaelezea historia ya kusoma kwake na kusomesha. Anasema inafika siku sina hata pesa moja ya kutumia nyumbani kwangu, sina, kwa sababu ya ilmu, sina na sina kunisaidia kwa sababu ya ilmu. Na wapo wenzangu wanaofanya kazi wanaopata pesa, lakini nikastakimu kwenye kusoma juu ya dini ya Allah. Subra yangu Allah kanipa fathu. Ndio huyu Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala anarejea msikitini siku moja, anakuta nje ya nyumba yake kuna gari moja kubwa sana yenye thamani ya juu sana. Nasema ameingia ndani nikalia sana. Kaleta nani? Kaleta Crown Prince. Crown Prince. Yule anakuwa ni mtoto wa mfalme anayetarajiwa kuchukua ufalme. Kamletea zawadi Sheikh rahimahullah. Sheikh asema irejesheni gari. Irejesheni. Mwambieni nimepokea zawadi lakini irejesheni. Sasa basi. Subra, Allah kawapa fathu watu. Na nyie subirini katika sunna, usiogope. Allah anajua nia za waja. Walaysa al-a'rabu kulluhum madhmumin, anasema na mabedui sio wote waliosemwa vibaya na Allah jalla wa ala, bal minhum, bali wapo miongoni mabedui man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wapo wanaoamini kumwamini Allah na wapo wanaoamini siku ya mwisho. Fayaslim bidhalika min al-kufri, anasalimika kutokana na ukafiri wa nifaq, wa ya'malu bimuqtada al-iman, na anatenda kwa yale yanayohukumiwa na imani, kwa maana anakuwa ni mu'min. Wapo baadhi ya mabedui, sio wote waliokuwa madhmumun, waliosema vibaya na sheria. Hao ni wepi? Wayattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah, na wakahesabu na kufanya na kuyachukulia yale walioyatoa katika zaka katika njia ya Allah, wakasema haya kwa kutoa kwetu twajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah katupokea. Yahtasibu nafaqatahu, anataraji na kudhania na kuhesabu yale aliyoyatoa. Wayaqsudu biha wajha Allah ta'ala, na anakusudia kwa kutoa kwake uso wa Allah. Yahtasibu nafaqatahu, ataraji kwa kile alichokitoa. Wayaqsidu biha wajha Allah, na akusudia kwa alichokitoa uso wa Allah ta'ala. Wal qurba minhu, na anataraji na kukusudia ukaribu kwa Allah jalla wa ala. Wayaj'aluha wasila, na anajalia ndiyo wasila, njia, kisaidizi, ila salawati rasul, apate dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitoa Mtume atamuombea dua, dua ya Mtume ni kheri kwa wao, kwa akitoa anatarajia hilo. Duaahu lahum, ataraji salawatu rasul, ay duaahu lahum, ataraji dua yake Mtume kwa wao. Watabrikuhu alaihim, na kuwabariki juu yao. Qala ta'ala, anasema Allah, mubinan linaf'i salawati rasul, akibainisha na kuweka wazi manfaa ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ala in annaha qurbatun lahu, kwamba haya wanayoyatoa Ni ukaribu wataupata kwa Allah jalla wa ala. Ala innaha qurbatun lahum, kwa wao ni ukaribu kwa Allah. Taqarrubuhum ila Allah, ukaribu wa Allah. Watanmi amwaluhum, na kuzidi kwa mali zao. Kutoa si kupungukiwa, kutoa ni kuzidishiwa na Allah jalla wa ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru tutakuzidishieni. Miongoni mwa shukrani za Allah jalla wa ala ni kusimamia yale ambayo Allah jalla wa ala amekuruzuku ukatoa kwa ajili ya Allah. Allah atakuzidishia yale aliyokupa, neema zake. Allah ananeemesha kwa anayemtaka kwa fadhila tofauti tofauti. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, angalia namna wafadhilishwa baadhi yao kwa baadhi yao. Fas'alillaha min fadli, muombeni Allah katika fadhila zake kwa kutekeleza haki zake Allah jalla wa ala. Sayudkhiluhum Allah fi rahmati, atawaingiza Allah katika rahma zake. Fi jumlati ibadihi salihin, atawaingiza katika jumla ya waja wake wema. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni msamehevu na mrehemevu, mwenye kuwasamehe waja wake, mwenye kuonea huruma waja wake. Fayaghfiru sayyiati al'azimata, anasamehe makosa makubwa, liman taba ilayhi, kwa atakayerejea kwake. Kirejea kwake kwa makosa uliyoyafanya, Allah anakusamehe. Mama kanat min as-sayyi'a, takavyokuwa dhambi hilo ulifanya, takavyokuwa Allah anasamehe. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah anasamehe dhambi zote, hata shirki anasamehe ikiwa hutokufa nayo. Sababu aya iliyokuja inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, bimaana man mata, atakayekufa wa huwa yushriku billah, na hali yake anamshirikisha Allah. Lakini atakayetubia kabla ya kufa kwake, hakufa nayo dhambi la shirki, Allah anasamehe dhambi zote. Wayaumu ibadahu birahmatihi allati wasa'at kulla shay'in, na anawaelezea waja wake rahma zake, rahma ambazo zimeenea kila kitu. Wayakhussu ibadahu almu'minina birahmati, na anawahusisha waja wake waumini kwa rahma zake. Na ndio maana akasema wanawachuoni huyu kwenye tafsiri ya surati al-Fatiha, alipotafsiri Rabbul Alamin, Bwana mlezi wa walimwengu, tarbiyatullahi ala qismain, malezi ya Allah yapo katika namna mbili, malezi ya amma na malezi ya khassa. Malezi ya amma huwalea waja wote wake, kuanzia kutunga kwa ujauzito tumboni kwa mama yake, Allah anafikishia chakula huko huko kwa rahma zake na malezi yake. Kisha anazaliwa, anamlea kwa rahma zake, hata kama huyo atakuwa kafiri, na anamlisha kafiri kwenye dunia hii, na anamvisha na kumnywisha kafiri ndani ya dunia hii. Hao hao makafiri ambao wanamkufuru Allah jalla wa ala, anawahurumia kwa huruma ya ujumla, kila kitu kimeenea. Kisha kuna tarbiyatun khassa, maalum kwa ajili ya waumini peke yao, wanayapata haya na wanapata kufundishwa dini yao, kuepushwa na mukhalafat, kukingwa na tasarrufat. Leo kawana dini hii, kesho dini hii. Allah anathibitisha kwa malezi maalum na rahma maalum. Allahumma ja'alna minhum. Anawahusisha waumini peke yao. Yuwaffiquhum fiha ila alkhairat, anawafikisha waja wake katika mambo ya kheri. Taufiki ya Allah inaingia katika nyoyo zao juu ya kuifuata kheri na hidayah. Tunaambiwa unapojiona katika taa, katika mstari wa sawa, wewe ni miongoni mwa watu wa sunna, fahamu ni taufiki ya Allah iliyo juu yako na ni neema yake Allah aliyowanyima wengi, wewe kakupa.
Akishakupa nini ufanye? Ichunge. Idha kunta fi ni'am far'iha, unapokuwa katika neema ichunge neema hiyo. Fa innal ma'asi tuzilu ni'am, maasi huondosha ile neema. Ukifanya maasi iko siku da'wa hii utaichukia. Ukifanya maasi iko siku da'wa hii utaichukia. Hatuwezi mtoa katika da'wa mtu aliyekuwa mzinifu. Sema wewe kazini si salafi. Salafi kitu kingine na zina kitu kingine. Yule mwizi si salafi. Salafi ni aqida, ma ta'taqidu fi nafsik, yale unayotakidi katika nafsi yako. Lakini matendo haya unayofanya maasi utaondosha kwenye neema hii ya da'wa iliyosalimika na Allah mwenyewe. Utakuja kupinga sasa, hapo kutolewa katika da'wa. Utasema sasa Allah yupo kila pahali, utasema Allahu mawjudun bila makan. Mpaka huyo anasema hivi kwa sababu ya maasi yako Allah anakuondoshea taufiki ya kupata neema aliyokupa. Kwa tuichunge neema hii ya Allah Jalla waala. Ukifahamu sunna, chunga neema. Sisi tunasema miongoni mwa neema kubwa za Allah Jalla waala baada ya Uislamu ni kuifahamu sunna ya Mtume sallam kwa usahihi wake. Wapo wanafahamu ilivyokuwa sivyo. Hadithi sahihi wanaziweka sehemu sio. Ndio mpaka masufi wakasema wao ndio ghuraba. Masufi wao ndio nani wanajiita ghuraba. Aliposema Mtume sallam katika hadithi ya Imam Muslim, Abu Hurairah, bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada tuba lilghuraba. Wakasema wao ndio maghuraba. Kwa nini? Kule kufanya kwao dhikiri, kukohoa kwao wanaonekana kituko, ndo wageni. Sasa ugeni ndo ule ha mpaka hawa nao ndo maghuraba. Jambo lipo namna hiyo. Kwa hiyo neema ulionayo ichunge hiyo neema ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wayuhamihim fiha min almukhalafat, na anawakinga kutokana na kwenda kinyume, kwa maana kukhalifu sahihi. Wayajzilu lahum fiha anwaa almathubat, na anawalipa wao kutokana na misimamo yao hiyo aina mbalimbali ya malipo fi dunya wal akhirah. Wa fi hadhihi alaya, katika aya hii dalilun ala anna al-a'rab, dalili kwamba hawa mabedui ka ahli al-hadira, kama watu wa mji. Minhum al-mamduhu, wapo waliosifikana kwa kusifiwa kwamba ni waumini. Wa minhum al-madhmum, na wapo waliosemwa vibaya. Falam yadhummahum Allahu ala mujarrad ta'arrubihim wa badiyatihim, hakuwatukana kuwasema vibaya Allah kwa mujarrad kwamba wao ni mabedui tu au ni watu wa majangwani. Hapana, inma dhammahum ala tarki awamirillah, aliwasema vibaya kule kuwacha kwao sheria za Allah jalla wa ala na amri zake. Wote waliosemwa vibaya na sheria ni watu ambao ni waovu. Kama tulivyosoma hapa katika Al-Manzuma Al-Mimia, aliposema al-Imam Hafidh ibn Ahmad al-Hakami, wa dhamma rabbi ta'ala ashadda dhann al-jahilin bi ashadda dhanni fahum adna min al-bahami. Wa dhamma rabbi ta'ala al-jahilin bi, na amewatukana kuwasema vibaya Allah watu wajinga wa ilmu, ndo hawa mabedui. Waajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah. Wa dhamma rabbi ta'ala aljahilina bi, na amewatukana na kuwasema vibaya Allah wasiojua ilmu ya kisheria, ashadda dhammi, matusi mabaya sana. Fahum adna min albahmi, wajinga wa ilmu ya kisheria ni duni dhalili kuliko hata wanyama hoa, mbuzi, ng'ombe, ngamia. Wao ni bora mbele ya mtu jahili katika ilmu.
Hayo ameyasema al-Imam al-Hakami rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo kusema vibaya Allah ni kule kwao kuacha amri kwa kutokujua sheria, wa annahum fi madhannati dhalik, na wapo katika sehemu hii. Wa minha, miongoni mwa hao, anna al-kufra wan-nifaqa, ukafiri na unafiki kwao wao, yazidu wa yanqus, unazidi na kupungua, wa yaghlidhu wa yakhifu, unakuwa mzito na mwepesi, bihasbi al-ahwali, kwa kadri ya hali. Wa minha, na miongoni mwa faida ya aya hizi tulizosoma, fadhilatul ilmi, fadhila za kusoma ilmu ya kisharia. Wa anfaqadahu aqraba. Kuna baadhi ya nusakha zimekosewa, ya mia moja imeandikwa afraba, sio nusa kwa ni aqrab. Ya mia imekosewa. Kwa hiyo nusakha kama hii itakuwa imekosewa, imeandikwa af baada ya aq. Fadhila za ilmu. Wa anna faqiduhu, na yule mwenye kuikosa ilmu, aqrabu ila sharri, yupo karibu zaidi katika kuendea shari, mimman yaarifuhu, kuliko anayejua ilmu ya kisheria. Mtu mjinga kupata shari ni mara moja kuliko mwenye ilmu. Ndivyo hasi lilivyo jambo. Lianna Allah dhamma al-a'rab, kwa sababu Allah amewatukana mabedui, wa akhbara, na akatoa habari, annahum, kwamba wao ashadda kufra, wana ukafiri mkubwa wa nifaqan. Wa dhakara sababa, na akataja sababu Allah jalla wa ala, almujibu lidhalik, iliyowajibisha ukafiri wao kuwa mkubwa na unafiki wao kuwa mkubwa. Akasema wa annahum ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allah ala rasuli, wamekaribia zaidi, wameelekea zaidi wao kule kutokujua kwao mipaka anayoteremsha Allah juu ya mtume wake. Jitu halijui sheria, kwa nini sio isifanye maasi? Litafanya maasi na wala hajali, hafahamu kadri ya Allah jalla wa ala, hafahamu ukubwa wa Allah jalla wa ala, hafahamu anamfanyia maasi ya nani, hamuogopi, hajui tauhid. Hivi mnafikiri huu wizi utokea huko mitaani, wakutana madirisha kuwakaba watu, liwat zitokeazo huko mitaani, watoto wadogo wachanga wakifanywa liwat na kubakana huko, sababu ni nini? Kukosekana tauhidi tu basi. Kikosekana tauhidi katika jamii, mabalaa haya hayaachi kuwapo. Ilmu ndiyo kila kitu. Itoshe mfano aliotoa al-Imam al-Ajurri, tulisoma hapa kwenye al-Manzuma al-Mimia, mfano mtamu na mwema sana wa Imam al-Ajurri kwenye Akhlaqul Ulama, mfano wa wanawachuoni katika jamii, mfano wa taa zinaamurikia, hii ni sahihi, hii siyo sahihi. Hawapo. Kwa nini watu wasibakane, wasiibiane, wasikabane? Tunapoa kesi juzi tu msikiti pale Kiembeni pale Jijimai, jamaa sal tarawehe, anatoka tarawehe, Honda mbichi washachukua jamaa. Tauhidi imekosekana, kumwogopa Allah jalla wa ala. Lau angelijua kwamba Allah anamuona alifanyalo na atamlipa, asingelifanya. Kukosekana ilmu katika jamii ndiyo sababu ya mabalaa yote. Anasema Al-Hasan Al-Basri, laula al-ulama la sara an-nas kalbahaim, lau kama si hawa wanawachuoni wanaosomesha hawa, wangelikuwa watu mfano wa wanyama, wangeliingiliana njiani fi turuqat. Kimwona mwanamke hapo hapo anamalizana naye, mfano wa mbuzi na kuku. Hakuna maulama wa kuwafundisha, ilmu haipo. Miongoni mwa faida, anna al-ilma an-nafi'a alladhi huwa anfa'u al-ulumi, kwamba ilmu yenye manufaa ambayo ndiyo yenye manufaa zaidi katika elimu, maarifatu hududi ma anzala Allah, kufahamu mipaka ya Allah. Anfa'u al-ilm, yenye manufaa zaidi min al-ulum al-ilmu ash-shar'iyya. Hata mtu awe na PhD PhD kama hajui kutia udhu, huyo hana akili. Sema PhD, huyo hana akili. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Kwa asiyejua mipaka ya Allah, asiyejua sheria, hana akili. Hata wana PhD ya uchumi hana akili. Na anayefahamu juz'u amma na kafahamu kutia udhu, huyo ana akili, na huyo ndio kujifahari mbele ya huyo, na huyo ndio kuheshimika mbele ya huyo. Wao wameshika uchumi wa nchi, wanawachuoni wamewashikia dini yao mbele ya Mola wao. Watakiwa waheshimu wanawachuoni. Ala rasulihi, juu ya mtume wake, min usuli dini wa furu'ihi, kufahamu mtu misingi ya dini na matawi yake, kafahamu masala ya aqida, masala ya ibada, akayafahamu yote, ndiyo bora ya mtu. Aqida yote akajua nini itikadi yake. Ma aqidatuk, nini aqida yako? Watu hawajui swali hili, hawalijui. Ukimuuliza ma aqidatuka, ni ipi akida yako, haelewi. Hautaishi nao watu kama hawa. Utegemee unaishi nao watu kama hawa, utegemee pembe lishuke bei. Jamaa, watu hawa wafahamu hata swali ma aqidatu, hajui ajibu nini. Tashuka bei pembe, atashuka bei mafuta. Walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas samaa, minas samawati wal ard. Sasa hawaelewi, hawajamii wala hawamchi Allah, hawajui akida yake, mtu haijui. Wako tutegemea nini? Hafahamu misingi, hafahamu furuu. Panga swafu hajui hapa, tegemea kitu gani? Haya mambo yanakera, haya mambo yanakera. Kumuona mtu basi walau hujui, lakini madarasani wajishughulisha, unakuja na kurudi madarasani, hujafika tu sehemu ya kusomeshwa hayo darasani, huji halafu hujui, halafu mbishi kama wewe hakuna. Mimi sijasoma lakini hunipeleki. Si hujasoma, hata tukutie shemere tukuvute tu basi tutakupeleka. Ndio huyo huyo akishakwama na mkewe huko, masala ya talaka, masala ya hedhi, anakufuata wewe. Sasa itakuwaje? Maana mimi kadha kadha kadha. Ah, wewe si una PhD wewe ya uchumi wewe. Kachume sasa. Kama arifati hududi al-iman, kama kufahamu mipaka ya iman, wal islam, uislam, wal ihsan, ihsan wema, wattaqwa, uchaji, wal falah, kufaulu, wat ta'a, na taa ya Allah kafahamu, wal bir, wema, wasila, kuunganisha koo, wal kufri, na ukafiri, wal nifaq, na unafiq, wal fusuq, wal isyan, akayafahamu yote haya, wazina, wal khamri, wal riba, akayafahamu kwa ahkam zake mambo kama haya. Kafahamu zani hukumu zake ni zipi katika mji ambao sheria za Allah zipo, katika mji ambao sheria za Allah hazipo, riba inakuwaje kwa aina zake na utaratibu wa riba unakuwaje. Kuna watu wanaparamia riba bila wao kujijua. Masala ya buyur ndo hapo kumeharibika kabisa, na biashara yameharibika kabisa, kila mmoja ataka faida tu yeye, haangalii kama kuna halali kuwa kuna haramu, na pengine haelewi hasa. Masala ya bai'u yamevurugika kabisa, vurugu mechi. Tashangaa kusema haya fanya ummatu Muhammad, hawa hili walifanya hili, ndio hawajui na hawataki kusoma. ونحو ذلك فإن في معرفتها يتمكن العارف, hakika kuyajua haya utammakinisha mwenye kujua, min fi'liha, kuyafanya, in kanat ma'muran biha, ikiwa limeamrishwa atalifanya, au tarkiha, au ataliacha, in kanat mahdhura, ikiwa limekatazwa. Ukifahamu ahkam za kisheria, palipoamrishwa utafanya, Palipokatazwa utaacha. Tofauti na asiyejua, aliyoamrishwa halifanyi, aliyokatazwa atalifanya. Wa min al-amri biha au an-nahyi anha, na akafahamu miongoni mwa amri katika hayo na makatazo katika hayo. Kuna masala imekatazwa katika sheria, imekuja kwa sigha ya fi'l ya lamu nahiya, ikafidisha karaha, watu wakachukua wakabeba tahrimu moja kwa moja, sababu hawataki kusoma. Na kuna masala imekuja kwa babi insha, lakini imekuja kwa ajili ya talab, imekuja insha, maelezo imekuja, lakini ni amri imekuja, watu hawataki kusoma, hawaelewi. Kuna insha imekuja, lakini imekuja kwa katazo hilo, lakini watu hawaelewi. Yani ukifungua ilmu, kadri unavyosoma ndo unavyojipima ujinga uliokuwa nao. Tizama tu wewe, tizama ulivyokuwa sasa hivi umri wako. Kuna mwanamume anaitwa Nahu, pengine humuelewi hasa, na ili walau ujue kuirabisha jumal la walau basi angalau na miaka mitatu minne ya kusoma Nahu. Kama nilipotoa mfano Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, mfano wa nahwu asema babuhu min al-hadid, mlango wake ni wa chuma, mpaka ufungue mlango huu kazi kweli kweli, miaka mitatu minne unaikata. Kujenga kwenye sarfu, kujenga kwenye balagha, na bado hujataka kusoma. Kuna masala imekuja ahkam za makatazo, lakini kuna usul uliobeba juu ya kuhalalisha lililoharamishwa, lakini wewe haujui, utajikatazia kitu ambacho umehalalishiwa na Allah Jalla wa Ala. Na kuna mambo tahrimi nini nahi yake imekuja si kwa wajihi wa itlaq, wewe huelewi yoyote, hujui chochote katika haya. Utajipima kwa ujinga wako, mimi siyajui mengi na bado naangalia TV ukumbini. Law ya'lamu al-mar'u qadra al-ilmi lam yanami, sema Hafidh ibn Ahmad al-Hakimi, lau kama mtu angelijua qadra al-ilmi, nafasi ya elimu ya kisheria, lam yanami, asingelala usiku lau angelijua. Wewe hujui, kisha tazama gemu, angalia ma TV, angalia mapira. Ha, wewe mtu wa ajabu sana. Katika hili mtatusamehe tu, kwa sababu na kwa kidogo makasiriko ni mengi, kwa sababu ujinga, aljahlu da'un adhim, ujinga ni maradhi makubwa sana katika jamii. Hatuzungumzie ujinga wa masala hayo ya shule. Shule soma ukatazwe, hama nakataza kusoma shule au tuseme haramu. Sisi hatujawahi sema haramu kusoma shule, ukatazwe. Wapo wanawachuoni walisoma mpaka physics. Tulisoma kitabu kile Khudha Qilatak, nakumbuka watu wa Ridha tulipoelezea historia yake Sheikh Muhammad Jamil Zainu, Aleppo, Libya, kasoma physics, kasoma chemistry, kasoma hesabu. Yaani mwanawachuoni mkubwa tu. Mimi mwanafunzi nilikusomesheni hapa ni mwalimu wa physics na mathematics shule, lakini ni mtu mjinga anayefahamu haya alafu haya hayajui. Ni mtu mjinga wa nafsi yake, haihurumii nafsi yake. Kwa tunakuwa wakali katika hili, kwa sababu ujinga ni maradhi makubwa. Kwa ujinga utakujibu swali swala yako, utakuhurumia tu. Yaani maneno yote yani huruma tu basi. Swala yako utakuwa unaiharibu, funga yako unaiharibu. Kuna baadhi ya kusoma Qur'an kuwasikiliza utatamani uondoke. Ni sawa na kusikiliza CD iliyochunika hivi. Sina kera hiyo. Kila baada nakasirika, mwisho naitoa na ikate mbali, ndio wanavyosoma. Namna anavyokosea zile aya. Hujui farku baina adh-dhadi wa adh-dha. Asome alladhi anqadha dhahrak sasa. Dhadi na dhadi, dha zote sawa. Dha dha. Tulia kidogo kusoma tena dha dha. Makharij al-huruf haelewi, sifatu al-hurufi hazielewi.
La mwisho, minha annahu yanbaghi lilmu'min an yuaddi ma alayhi min alhuquq, inampasa muumini atekeleze yale ambayo ni haki juu yake. Munsharihu sadri, tena akunjuke na kifua, asifanye kwa kinyongo. Mutmainnu nafsi, ametulia nafsi yake. Wayahrisu an takuna mughdiman, na awe na pupa juu ya kuchuma kupata faida. Wala takunu mughrama, wala mughrima, wala sema kwamba nimekula hasara katika hili. Hayo katika ambayo Allah ameeleza katika aya tulizosoma kwa siku ya leo, na tutosheke na hapo. Lakini nawasia ndugu zangu, wazee wangu, kaka zangu, tusomeni. Sheikh anahimiza tusomeni dini na tusomeshe watoto wetu dini. Kila siku na wachuoni wanazungumza. Wewe tazama tu sasa hivi shule zimefungwa sasa hivi, sio shule zifunguliwe. Tutaka kusema alfajiri hapa tayari watoto mabegi yao wanasubiri basi. Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kuna madrasa saa 2 mtoto hajaamshwa bado. Au Jumapili ndio siku ya kufua, au ndo kuna kumtembelea dada na mjomba Jumamosi na Jumapili. Kwa nini asende Jumatatu na Jumanne? Kwa nini anakwenda shule? Sasa Jumapili ndio aombe ruhusa madrasa. Mbona mnadharau sana madrasa? Hali ya kuwa akishakuwa mkubwa mtoto sasa, sema ananivunjia heshima, haniheshimu mzee wake, hukumfundisha cha kukupia heshima. Wewe si ulimnyima elimu ya dini? Kwenye dini utafahamishwa huququl walidain, au si? Wewe si ulimuondosha darasa la 4 ukampeleka tuition. Wamo humu watu, na nasema hapa nafsi yake naijua, kunipiga tu huwezi, lakini nafsi yako unaijua. Darasa la 4 tuition kwa sababu kuna mtihani wa taifa. Akimaliza anarudi madrasa, darasa la 7 tuition tena. Akiingia form 1 imetoka. Wewe mwenyewe hujasoma na mtoto wako pia hajasoma, wategemea nini mbele ya Allah Jalla waala? Basi angalau hujasoma, msomeshaji akuombee dua ukifa. Kule madrasa uletewa mtoto akwambia huyu fulani mwambiaje hataki, naambiaje wala hajasomee hitima. Ngoi. Wala hajasomee hitima. Basi pia wewe hutaki angalau kusomewa hitima. Hitima bid'a. Hitima ni bid'a. Akisoma katika madarisi za sunna ataelewa muombe dua vipi mzazi wake. Na tunasoma sisi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu peponi watapandishwa daraja. Nimefanyaje? Naambiwa dua ya mwanao aliyokuombea. Kupandisha daraja leo kwa dua ya mwanao. Wanasamehewa kuingia motoni na kuingia peponi kwa dua za watoto wao. Sasa hujasoma pia mtoto ampeleka shule tu, madrasa humsomeshi. Tena tahadharini na hizi Islamic school hizi. Hawapati kitu mjini hizi. Hizi Islamic school, mpeleke mtoto shule saa 7 magharibi zake nyumbani, mpeleke madrasa za sunna akasome, ili aje asomeshe na baadaye. Elimu ikidharauliwa hii tutakuja kujuta baadaye. Haya maneno ni mengi tukisema kwa tumalizi. Kinafikiri mashekhe sana wazungumza haya, sio takariri tu vifaranga. Kila mashekhe wazungumza sana katika hili. Kila mwaka Abul Fadhl Allah yahfadhu alizungumza, kila kikaraja alizungumza hili, na wengineo katika mashekhe za Sheikh Rabi Allah yahfadhu anasisitiza juu ya talab al-ilm, watu wasome ilmu ya kisheria hata kama na miaka. Kuna baadhi ya masahaba mtu miaka 40 anaanza kusoma. Tunasema someni kabla hamjawa mabwana, kabla an tasudu, kabla hamjaitwa mabwana, kama hamjaoa someni. Imam al-Bukhari akaweka pale maneno ya Umar bin Khattab, wa baada an tasudu, na baada ya kuamshakwa mabwana, waitwa bwana nyumbani, njoo some, kisha ulelewe kwa ilmu. Hata kama wewe ni mtu mzima una umri umepindukia, madamu hukusoma nyuma, njoo ukubali kulelewa, tarbia, ulelewe, usomeshwe ilmu, wala usione haya.
Allah wahifadhi mashekhe zetu, wana heshima juu ya watu wazima kuwasomesha. Hutopigwa mikwaju, hutopigwa mikwaju. Labda utaambiwa tu wanafunzi wakitoka usitoke, ubaki hapa hapa mpaka saa 10. Ndio adabu hiyo tu, basi bausha msikitini, bausha msikitini pia pata thawabu. Majtama qaumun fi baiti min buyutillah. Basi ndio adabu utakayopewa. Kwa jamani, someni, maneno ni mengi, Allah tuwafikishe katika hayo. Baada ya maelezo hayo na kumaliza hapa, nafikiri haitawe Jumanne nyingine inshallah, isipokuwa tushamaliza Ramadhani biidhnillah tabaraka wa taala, tawfiqihi wa tasdidihi wa taysirihi. Na hapa tumekomea, na kwa vile mnasaba darasa hili kwenye mnasaba wa Ramadhani tumefunga leo, hatujui mwakani tutakuwa hai au ni wafu, wazima au wagonjwa, ndani ya nchi au nje ya nchi. Hayo yatatokezea yote, ila tujiepusha na kumwomba Allah asije kutuondosha katika njia ya sawa. Kwa hiyo mwakani biidhnillah, ikiwa nitapangiwa na walimu wetu, mashekhe zetu, viongozi wetu, Allah wahifadhi, wana juhudi kubwa sana kwenye kuipeleka dawa hii. Juhudi yao ni kubwa sana viongozi wetu katika dawa hii. Kwa akinipangia nije hapa biidhnillah nitakuja tuendelea katika aya 100 wasabiquna alawwalun, mwakani, sio mbali. Mwakani sisi tumepewa bishara ya Ramadhani hapa. Tulipeana bishara Ramadhani juzi, leo 20 na ngapi? Na 5. Sio tubakisha 4 kwa 5. Kwa sio mbali. Allah tuwafikishe katika yale mazuri anayoyapenda na kuyaridhia, na atuepushe na mabaya ambayo Allah anachukia, na iwe sababu ya kuhudhuria kwetu madarasani kupata hidayah, sababu ya kuingia janna. Allah yahfadhukum wa yubarik fikum. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillah.